Ukiangalia Instagram ya Country, yuko kwenye profile picture namuona Albert Mangwair ananing'inia pale.
Mm. Yeah, man. R.I.P.
Rest in peace Albert Mangwair.
Yeah, Albert Mangwair.
Oh yeah.
Yeah.
Unataka kutuambia nini? Unataka kusema nini?
Is a frame of my music. Like yeye ndio mtu ambaye amenishape.
Mm.
Kila mtu nadhani katika hii dunia ana ukweli wake ndani kwamba huyu ndo rap yake noma, mimi namkubali huyu, mimi namsikiliza yule.
Yeah, man.
Lakini kwangu mimi Lil Wayne ndo amenifanya nifuge hizi dreads ambazo unaziona. Ni kwa sababu mimi nikiwa mkubwa nataka niwe kama Lil Wayne. Lakini kwa Tanzania, since nimemsikiza Ngwair for the first time, nikasema yes, this is me.
Mm.
Yani huyu ni mimi, nataka niwe kama huyu. Ni mtu ambaye nimemsikiliza, nimejifunza kupitia yeye, nimekuwa nikimuiga kuanzia tone, kila kitu, yani na ujua ungwea wote ambao pengine kwa asilimia siwezi kuifanya kama yeye, lakini naweza nika act.
Yeah, man.
Unajua ku act is like not being real but you can act like, you understand?
Yes.
Yeah.
Wewe ni mdogo wake na Babu. Babu ni yuko kwenye game muda mrefu.
Yeah.
Ame hang out na mastars wa kutosha.
Yeah. Yeah, na kina Ngwea nani, yeah.
Mm.
Na wewe najua ulikuwa uko hapo, ulipata time ya kukaa na Mangwair.
Yeah. Yeah.
Unaweza kusema nini kumuhusu Mangwair? Wengi wakimtaja Mangwair mkali wa freestyle, jamaa anaimba na kuchana, lakini nafikiri kuna vitu vya ziada ambavyo Albert alikuwa navyo. Wewe ulikuwa naye karibu kidogo, unaweza ukashare na sisi.
Yeah. Albert Mangwair kwanza ni ukiongelea freestyle zake, nimekuja kupiga mahesabu ya kwamba watu wanaweza kusema mkali wa freestyle fulani, lakini ili uwe freestyler, nimegundua kwa Albert ni kwamba lazima uwe mtu wa comedy.
Mm. Mm. Ah,
Albert Mangwair ni mtu wa comedy. Lazima uwe unaongea sana.
Chesh sana.
inauma.
Albert anaongea, anaweza akaweka kikao hapa mkaongea kuanzia saa 1 hadi saa 1 usiku.
Ah.
Yaani ana huo uwezo, which means ana maneno mengi. Kwa ku freestyle kwake ikawa haiko shida.
Yeah.
Kwa sababu tayari ana uwezo wa kuongea na kuentertain watu.
Yeah.
Yaani ndio mtu wa hivyo. Lakini pia ni mtu ambaye ana roho nzuri sana katika muda ambao nimekuwa nikikaa naye. Hata the last time wakati anaenda South Africa alitokea nyumbani kwetu.
Mimi mwenyewe mara mwisho kumuona Mangwair ilikuwa wakina Country ya.
You know, ulimkuta kwetu nyumbani. Yes,
Ah, okay.
Mm.
na aliniachia saa yake. Mimi hadi leo hii siwezi kuivaa bro, ipo kwa mama.
Ah, kabisa.
Ah.
Yes, he knows.
Ah, ya.
Yeah, Piwi anajua.
Mm.
Okay.
Mara mwisho.
Yeah, alitokea home, amelala home. Mimi ndo nimemtandikia chakula, nimemchukua chakula chake, nimempa shuka alale.
Mzee kama eh, Yaani mimi nakumbuka ni pale
Umeelewa bwana? Anaondoka, ananiambia mdogo wangu nenda South Africa, nikirudi tunafanya ngoma.
ah, kabisa.
You understand? Hii hapa akawa amesahau saa yake Rolex. Nikamwambia bro, umesahau saa.
Mm.
Na akaniambia no, just keep it man. Hiyo zawadi yako sasa.
Yeah.
Mimi nikienda huko nachukua masaa mengine.
Ah.
Na nikirudi tunaua ngoma kali.
Okay.
Hiyo was a Twitter. Nadhani ninazo kwenye message zake za Twitter. Sababu sija kufutika. You understand? Kwa hiyo ni baraka kuona kama mtu anakuambia okay, chukua saa Rolex bro, ni money.
Ah, imechangamka.
Yeah.
You understand? Na mtu ambaye ukikaa naye una enjoy, anakukaribisha kama friend. Na the one thing ambacho kijui, mimi nilipata collab ya kundi lao kunaitwa Rada ENT.
Mm.
Walikuwa wanafanyaga show nyingi sana wakina Mzee Mnyama hao sasa.
Mm.
Sasa Mzee Mnyama alikuwa mtu mbaya muda wa maokoto.
Eh.
Ndo kiranja. Mimi sasa dogo, dogo
Eh.
Eh.
napigwa, dogo tutakutumia kesho. Dogo tulia.
Ah.
Show imetema ujue, you understand? Lakini dogo natulizwa na kula ila fulani ndogo ndogo tu za kujiachia
Eh.
Noma sana.
achia kwa sababu inaonekana siri mtungi. Lakini Ngwair kuna siku aliwaambia like nataka tufanye show kwa ajili ya country.
Eh.
Yeah.
Mm.
Please, naomba tufanye show kwa ajili ya country. Na ilifanyika show ilikuwa kubwa sana, akamwambia Babu utaimba, wewe Teddy utaimba, wewe utaimba, na I'm doing this for him, na mimi ndo naisimamia hii show. Na it was one of the show ambayo niliingiza hela kwa mara ya kwanza, hela nyingi sana.
Noma sana.
Ilikuwa Maisha Club, ilikuwa ni hela nyingi sana.
Maisha Club ya.
Yeah.
Umeelewa bwana? Kwa ni mtu ambaye ana roho, imagine anajua kwamba da dogo naye anahitaji kitu fulani, tusimuangalie tu kwa udogo wake basi anahitaji tu 50,000, anahitaji hata milioni 10. You understand?
Mm.
Yeah.
Kwa hiyo ni mtu ambaye ana hiyo spirit na I'm blessed kwa sababu nadhani mtu ambaye nimekuwa nikimadmire ndio mtu ambaye nimekutana naye na kuongea naye kwa muda mwingi. So nimejifunza vingi sana.
Yes. Basi hiyo una kila sababu ya kumweka kwenye profile pale, akakaa
Big time bro.
Ah, yule alikuwa kwanza
Yeah.
akatulia kabisa yani.
yule alikuwa kawizi.
Yeah.
Huyu Country Wizzy.
Si ndio?
Yes sir. Because of him.
Eh.
Yeah. Yeah.
Basi noma sana.
Ah, hatari sana.